Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea na mipango ya kuhakikisha kuwa inaongeza uzalishaji wa chakula ili kuendelea kuwa na ziada ya kutosha kwa mahitaji ya ndani na ikiwezekana pia kuuza ziada nje ya nchi. Tutaendelea kutumia fursa ya kuwepo kwa mvua nyingi ili kupata maji tiririka yakatumika kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono nchi wanachama wa SADC kuagiza mazao ya nafaka kutoka nchi wanachama zenye uzalishaji wa ziada wa mazao hayo. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono jitihada hizo katika kufanya tathmini ya kina ya hali ya usalama wa chakula na lishe. Nasi Tanzania tunaunga pia mkono jitihada zitakazofanywa na sekretarieti yetu katika kusaidia nchi wanachama wa SADC zenye upungufu wa nafaka kupata masoko ya nafaka hizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na tatizo la lishe nchini, mkazo mkubwa umewekwa kwenye kuongeza tafiti za uzalishaji wa mbegu zilizoongezewa virutubisho ili kuongeza upatikanaji wa mbegu hizo kwa wakulima. Lakini pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaimarisha sasa kilimo cha umwagiliaji ambacho kitapata nafasi ya kuweza kulima mazao mengi na kuongeza uzalishaji hapa nchini, na hivyo kuongeza kwa uzalishaji huo wa mazao utasaidia pia katika kuboresha lishe ya jamii, hususani kwa watoto chini ya miaka 5, wakina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo tumesema tunaunga mkono jitihada za SADC. Tunaendelea kuimarisha utendaji kazi wa ujenzi wa mabwawa ya maji ambayo pia yataweza kutumika katika vipindi vya ukame na kiangazi pamoja na kuzuia mafuriko katika vipindi vya mvua, ili maji haya yaweze kutumika kwa kilimo, na sisi tumeona umuhimu wa kutumia pia kwenye mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu ya Tanzania imeandaa mikakati mbalimbali yatakayotumia maji tiririka kwa lengo la kusimamia kuboresha kilimo na matumizi mengine. Ya kwanza, tunao mpango mkakati wa ujenzi wa malambo 40 nchini, na kazi hiyo inaendelea na imeshaanza mwezi Novemba mwaka 2023, na tunaamini mpaka Julai 2024 kwa awamu ya kwanza itakuwa tumekamilisha. Lakini tuna mkakati pia kwa ajili ya ujenzi wa malambo katika vijiji vilivyo kwenye maeneo makame pembezoni mwa barabara ili kuongeza maji yatakayotumika pia kwa kilimo cha umwagiliaji. Vile tunao mpango mkakati wa ujenzi na ukarabati wa mabwawa makubwa tulionayo ambayo tumeweka katika mpango wetu kwa lengo la kuweza kuwezesha kilimo cha umwagiliaji kwenye maeneo haya na kupata uzalishaji wa mazao ya chakula kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania itawasiliana na Secretariat katika kuweka mipango mbalimbali inayohusu kilimo, lakini pia namna ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo kadhaa yatakayotumika kwa ajili ya kilimo ili kuweza kuongeza kiasi cha chakula kwenye ukanda wetu wa SADC.